Kwa hiyo wakija kaka yako, ndugu yako, wewe haupo, umesafiri, ukaja nyumbani kwako, muda wa kuwa hakuna mtu mwingine ndani humo, basi mwambie akalale guest, kwamba wewe utamlipia. Na wala anayeambiwa hivyo asijisikie vibaya kwamba ndugu yangu imekuwa hayo, mimi nikalale guest, kwani wanifikiriaje? Kwani wanidhaniaje na mke wako? Kwani kutatokea nini? Basi mimi kuanzia leo sijitena nyumbani kwako. Anaweza kukatia maneno kama haya, na haya yashatokea katika baadhi ya maeneo. Mtu akamkata ndugu yake kisa akamwambia mambo haya ya kisheria, kwamba bana, hapo yuko peke yake shemeji yako, hakuna mtu mwingine, kwa hiyo mimi sipo mpaka nitakaporudi. Mpaka nitakaporudi. Kwani wanidhaniaje mimi? Nakudhania vizuri tu, ila hadithi ya Mtume ndio imetupa maelekezo kwamba watu wasipwekeke jinsia ya kiume na jinsia ya kike, hata kama wewe ni ndugu wa mume, kama walivyoulizia hawa masahaba, afaraaita alham, afaraaita alham, akasema alhamu almaut, muttafaqun alayhi. Uhamu ni kifo, alhamu almaut, ushemegi ni kifo. Kwa maana kuchelea jambo la ushemegi, hofu hiyo yatakiwa iwe kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huyo anaweza kuingia kwa mwanamke wa kaka yake na akakwekeka naye pasina kukatazwa na jamii. Hii jamii inaonelea kwamba yule ni mke wa kaka yake, kwa hiyo dhana kumdhania vibaya huyu, hiyo haipo kwa kiasi kikubwa. Basi huyu ambaye kwamba hakuna dhana hiyo mbaya dhidi yake, aula bil man'i, kuna haki zaidi azuiliwe min al-ajnabi kuliko mtu kando. Hayo wameyataja ahlul ilm, pamoja kwamba na huyo mtu kando sio kama ameruhusiwa. Yani kama kuna wawili, nani akatazwa zaidi? Ni huyu ndugu wa mume.